Masagara, Masagara bwana, game imekuwa moto sana bwana.
Sisi kama Brighton tumeua Arsenal huko ndani 2-1.
Umeua Arsenal gani?
Tumepiga Arsenal 2-1.
Arsenal imeshinda.
Kwani nani amefungia baba hizo bao mbili? Mimi nimeangalia wenye wamefunga bao ni maplayers wawili wa Brighton. Kwani nani amefunga bao?
Eh.
Nani amefunga bao?
Si ni Odegaard.
Ati Odegaard, alafu nani amefungia Arsenal?
Si huyo jamaa wa Brighton.
Si ni wa Brighton.
Eh.
Alafu nani amefunga ya Brighton tena?
Si ya Brighton tena.
Bao ni ngapi za Brighton?
Mbili.
Kwani hujui hesabu wewe?
Ala.
Sisi kama Brighton sisi tumefunga bao mbili. Arsenal watashinda kubeba mpaka siku gani? Ati yeye anataka ligi gani? Hautafungiwa kila siku. Hatutakuwa tunakusaidia kila siku tunakufungia bao na kupatia 3 points by force. Ati sasa siku hizi wanaforciwa na 3 points. Wanaforciwa na 3 points. Karibu tuwaue. Karibu tuwatoe roho. Maini karibu yaanguke dakika ya mwisho. Lakini wako na bahati sana. Lakini nataka niwaambie, haina shida. Arsenal hata tulikuwa tunataka mwin leo. Tunajua masaa yenu. Siku zenu zitafika tu. Tunawajua. Kwani imefika Mei? Kwani leo si tuko Disemba?
Si ndio?
Ligi inachukuliwa Disemba. Si tuko Disemba? Tunaongoja Mei. Utatuletea meza hapa tuweke kikombe yako juu. Haitakuwa ni mbaya wewe.
Tunategemea Arsenal ifungwe. Unategemea Arsenal ifungwe toke juu ya meza? Hatuwezi toka juu ya hii meza. Round hii meza tunamaliza na tulikuwa tumeibeba bwana. Sisi ndio team na siku hizi tuna work smart. Hatu work hard. On goal lazima. On goal lazima. Who is next? Nani ni next? Lazima mtufungie bwana. Lazima mtusaidie tubebe ligi. Ligi inabebwa vibaya sana bwana. Meza ni yangu. Manchester City wamekaa number 1 kama V1s. Wamekaa number 1 kama V1s. Bwana, team ni hii bwana. Wewe.
Sawa, ni sawa, caretaker amewin, lakini ligi haibebangwi na own goals. Ligi haibebangwi na own goals na ni mapema sana. Hii ligi tunajua the great Manchester United ndio inawin. Leo umeponea, hiyo nayo ni kuponea. Brighton ama mmelipwa? Mlikuwa mmelipwa na Arteta ndo wa nini mjifunge hapo. Arsenal haiwezi beba ligi, au ni wanyonge. Namba 2 ndo yao. Tunakujia namba 1 yetu.
Viewers na Man City ni Varela team, ndio hiyo. Tumewin. Hakuna kitu kingine. Namba moja tumemaintain. Hii win ya Krismasi, Arsenal peke yake ndio namba 1 mwaka mzima. Kikombe tumechukua.
Halo, kwa hii dunia hakuna kitu strong kama Gabriel Magalhaes na Saliba. Na jamaa wawili wako pamoja man. Sasa ni noma mzee. Piga sana ni noma. Man. Lakini bado ligi ni yetu, tuogopi. Lakini timu ni strong mbaya. Mpaka jamaa jitambua neka Rice right back. Hey, timu ni noma, jamaa jitambua.
Enyewe Arsenal wamekubali kubeba hii ligi. Wamekubali kabisa kubeba hii ligi. Hamwachi Man City ipumue. Niliwaambia there is something wrong with Manchester. Ikuwe Manchester United, ikuwe Manchester City, kuna kashida huko ndani. Hebu niambie mbona wana viewers kila wakati? Walikuwa wanacheka mabrothers wao Man U wakiviewers kila wakati. Sasa ona ni akina nani wana viewers? Hata hawakai hapo for 2 hours. Wanashuka mbio mbio. Anyway, kama ligi ni Arsenal, Arsenal wabebe basi. Si vibaya kuleta kikombe London. Hata mimi siwezi sikia vibaya akileta kikombe London. Hata mimi niende timu yangu, niende nikapige Aston Villa. Kujeni tu watch game hapa Anka Address. Kwani iko nini? Sisi kama Chelsea, acheni tuende tukacheze game yetu. Kila mtu ashughulike na timu yake. Ama ni aje?
Declan Rice, ambia watu position yako. Tunataka kujua position yako ni gani kuanzia leo. Mara ucheze CDM, mara ucheze box to box. Leo mpaka umecheza right back jameni. Hapana bana, huyu jamaa Declan Rice ameona amekuwa so much compared to Moises Caicedo wa Chelsea. Akaona amemoverwork, amemoverdo, amemshinda. Akaamua kwenda kukombisa na Reece James. Na tumeprove kwamba Declan Rice is the best defender in the world, the best goalkeeper in the world, the best striker, the best captain, the best coach, kila kitu. Declan Rice, waambie watu kweli. Yaani unapiga kona mpaka defender juu striker wa Brighton amesahau kwamba hiyo post si yake, anajibwaga tu on goal. Hapana bwana. Hey, bwana Declan Rice is the best player in the whole world. Are Ballon d'Or ya 2026 apewe, ajieke. Timu ni moja bwana. Wewe.
Wacha nifungue roho leo Jomba. Sifurahi kuona timu ingine iko na furaha. Sijui kama ushaiona kitu mahali juu kashindo ilifikaje. Ushaiona kitu mahali juu kashindo ilifikaje hapo?
Martin Odegaard apimwe. Martin Odegaard achunguzwe hapana. Martin Odegaard is the best captain in the whole world. Martin Odegaard ndio mwenye anafaa kuwa anavaa armband. Anafaa kurepresent macaptains wote wa dunia mzima jameni. I represent Bruno, I represent Reece James.
Hapana bwana. Eh? Anafunga bao gani hiyo? Anataka kuwa goalkeeper wenyewe. Kwa chuma hapo kabisa, kwa chuma. Kipa angefanya makosa kidogo tu angepiga chuma akufe. Wangelaumu nani jamani? Bana, Martin Odegaard apimwe. Kama anataka kubeba kikombe hivi, sababu yeye ndio captain. Atobe mapema tujue. Ndio mwezi wa tano tukianza sherehe, tujue kama ni mambo ya Martin Odegaard jamani. Hapana bwana. Odegaard wewe upimwe.
It's official. Arsenal are back on the top of the table after a thrilling match versus Brighton. Now, game imekuwa na pressure for the whole 90 minutes and it's okay. Manchester City, we were on top. When we were on top, we enjoyed ourselves. So hatuwezi sikia vibaya juu tumetolewa top of the table na Arsenal. Hawa tunapelekana nao, haina shida. Now, Arsenal were leading 2-0, by the way, courtesy of Martin Odegaard. Now, of course, an own goal. Na Arsenal siku hizi, own goal tu, fungiweni tu, ni sawa. Hata hatu complain, sawa. And of course, Diego Gomez has scored one for Brighton. And I can say that was quite a convincing win for Arsenal. Kwa sababu ukiangalia two games, they had their times they could have added more goals. And I think the squad was quite playing well. Na ati haina shida, they look like Arsenal are quite on form. Pressure on the top of the table is pressuring. So hakuna cha rahisi. Ni sawa, back on top of the table, si tupatane game next, haina noma.
Niliwaambia kwa Arsenal hakuna kubana. Umeona ati hao sio wanabana. Wanabana nini? Mimi nimesema ukibana, yani ukikataa wasikufunge utajifunga. Arsenal sasa ukikutana na yeye tafadhali kubali kupeana point 3 kwa amani. Kubali kupeana point 3 kwa amani. Kubali kupeana point 3 kwa amani. La sivyo utaibika. Niambia hapa kuna own goal. Unaona jamaa amechanganyikiwa. Arsenal wako na nguvu sahi ya kuchanganya mtu mpaka ajifunge. Wako na nguvu ya kuchanganya mtu mpaka ajifunge. Yeah? Yaani wewe ukikuwa mjanja tu umebana hutaki kufungwa, watakuchanganya mpaka kitu wewe mwenyewe ukiweke ndani. Nakwambia itakaa mbaya. Itakaa mbaya hii season. Hii season. Na hakuna Man City mahali wanaenda. Man City ni viewer. View once AFC. Man U tulikuwa hapo tukatoka. Man City hakuna mahali wanaenda. Wacha tu tukiongea sincerely. Arsenal iko vizuri. Man City hapo mbele tu, hapo mbele. Man City atakuja kupigwa. Arsenal naye kupigwa sidhani kama ni lini. Sijui. In fact sijui nani atapiga Man City, Arsenal. Pengine sisi Man U ndo tutasumbua kidogo Arsenal, lakini hao wenye wamebaki, ni kupiga tu, kupiga ikisonga. Ukikosa, ukikataa kupiga unajipiga ikisonga.
Bwana, hizi own goals zimeanza kuwa mingi jameni. Eh? Yaani Declan Rice unapiga kona mpaka striker wa Brighton anasahau mahali anafaa kufunga bao, anajipiga own goal jameni. Kila game siku hizi lazima tufungiwe mabao. Yaani Arsenal tumesema Gyökeres asifunge bao, Jesus asifunge bao. Si bora tushinde. Own goals zimekuwa mingi. Hii timu na itaniua na furaha. Hii timu itaniua na furaha jameni. Point ni 3. Man City namba 1 ilikuwa kama V1s. Tumerudi top of the table. Na kila siku timu ni Arsenal. Usiuziwe uoga. Merry Christmas bana and Happy New Year and enjoy festive period yako jameni. Timu ni mbaya.
David Raya with the save of the season. Wow! Super Raya man. Super Raya man is the reason why Arsenal won today's game. If Arsenal win the league, it's moments like this, it's saves like this from a goalkeeper that comes in clutch to give Arsenal the Premier League title. David Raya, this has to be the save of the season so far. It is 2-1, the decider. If Brighton score here, the pressure's on Arsenal to win that Premier League title. Because Manchester City, 8 games, 8 wins in a row. Raya said, I'm Arsenal's main man. I'm the goalkeeper for a reason. And he pulls on a world-class save like that. Unreal. You look at it from a different angle as well. David Raya saved today. Fair play, man. I got to respect it. He's a world-class goalkeeper.
Bro, Arsenal wako serious sana na huu ubingwa, hawachekeshi wala hawacheki na yoyote. Imagine first half wanaongoza 1-0 dhidi ya Brighton, goli zuri sana lakini pia angalia performance ya mtu kama Saka kwenye kipindi cha kwanza. Deadly kabisa. Walikuwa na uwezo wa kupata goli zaidi ya moja kwenye hii first half. Brighton wanafungwa lakini kwa manyanyaso, wananyanyaswa sana. And I think kwenye kipindi cha pili pengine kuna possibility ya kuongezwa goli kwa sababu come on, you can see kwamba Arsenal wameperform vizuri sana kwenye kipindi cha kwanza na kwa nafasi ambazo wamezitengeneza wakifanya hivi kwenye second half wanaweza kupata pia goli la pili.
Lakini they have to defend well kama ambavyo wamekuwa wakifanya mara zote, utulivu kwenye defense, kwa sababu Brighton still hata kama wako nyuma kwa goli moja sio timu ambayo unaweza ukaidharau. Miongoni mwa timu ambazo zinaweza zikakusurprise EPL sasa hivi ni Brighton. Wanaweza wakafanya comeback kama umefanya uzembe, lakini I believe Arsenal wako very solid pale nyuma, katikati, mbele pia. They are so good, man. Hakuna kitu ambacho unaweza ukaongea kitakachoifanya Arsenal hii isionekane bora mbele ya macho ya mashabiki wa soka. So they are doing good so far. Let's just wait for the second half.
Yaani mimi nimetoka tu kwa hall hivi. Nimetoka tu kwa hall hivi nasikia hey, ati Brighton imefunga. Kumbe Brighton imefunga. Sasa hawa wamejichoka. Hawa wanatafuta moto. Brighton wanatafuta kupigwa lakini Brighton mshapea watu pesa. Kuna watu wengi, wengi wameweka GG lazima ingiane. So pointi tatu muhimu kwa Arsenal. Sasa niliwaambia cha muhimu kwa Arsenal ni pointi tatu. Arsenal msiongeze bao ingine. Hiyo imetosha tafadhali. Sasa nyinyi pointi tatu ni zenu. Pointi tatu muhimu. Pointi tatu muhimu wewe. Pointi tatu muhimu nini?
So, you want to tell me that Arsenal has harassed, humbled, humiliated and taken down Brighton? This very, very Brighton that held us into a draw of home and away last season on the Premier League. Unbelievable. Unfreaking believable. Truly, I am now convinced that this is our season. Even on teams that were stubborn on us last season, we are collecting points and 3 points. Very crucial 3 points. I'm loving this. Okay, some people will come and argue our enemies. Oh, you did not play well. You got an own goal. I don't care. I don't freaking care. As long as we've gotten the 3 points that are very crucial. 3 like this. 1, 2, 3 in the pockets. Yeah, we are super excited. Oh, and by the way, ladies and gentlemen, the bag of goals is here, and the bag has got 2 goals inside it. The first goal, of course, from yours truly, le captain, le Martinel, le Martin la Odegaard, le captain. And the second goal, courtesy of that corner from la Declan la Rice that led to an own goal. We are Arsenal. We are super excited that we have won this game. Our enemies who came to it watch, just wishing that Manchester United remains on top of the Premier League table. Sorry for wasting your time. Arsenal does not lose. Losing is not our portion. Losing is not something that comes to us. No, we don't like it. Us, we just like winning. Anyway, nimetembea sijaiona timu noma, timu noma kama Arsenal. Nimetembea sijaiona timu fire, timu fire kama Arsenal.
Full time Nottingham Forest 1, ndugu yangu Manchester City 2. Yaani Pep akisikia Arsenal inaenda kuchukua ligi, hata kama alikuwa anaenda relegation, heri arudishe hiyo timu hapo juu, lakini inafaa hivyo. Arsenal haifai kubeba ligi, heri ndugu yangu akae hapo position 1, heri ashike, lakini tunajua hata Arsenal ikikaa hapo pale mwisho mwisho ni timu nyingine itachukua ligi na ni Manchester United. Anyway, Manchester City tushikie hiyo position 1, tunaikujia. Hata Arsenal ibaki hapo, inafaa ibaki hapo position 2. Sasa na Brighton, kazi kwako. Brighton, kazi kwenu.
Kila mtu anachukua kopi, kila mtu na kopi, kila mtu na kopi, kila mtu na kopi, kila mtu na kopi. Kila mtu anachukua kopi yake. But tuliwaambia bwana Man City watakuwa number 1 kama V1s. Tuliwaambia bwana kila mtu anapatiwa kopi yake. Na mimi niliwaambia Manchester City na ndio hawezi tuweza, hawawezi tuweza. Sasa hizi tuko na makopi zao. Tuko na kopi ukiwa number 1. Round ya tushuki bwana. Kama ni kushuka, maybe tushuke stairs. Hatuwezi shuka juu ya meza. Meza bado ni yetu bwana. Meza bado ni yetu. Ati yo Man City, Man City gani? Manchester City gani? Bwana Manchester City hawawezani, timu ni hii. Timu ni Arsenal siku za motote. Chukua kopi yako sahihi. Chukua kopi yako sahihi. Juu timu haiwezi shuka bwana. Kwani iko nini?
Bukayo Saka hapana bwana. Bukayo Saka mahali imefika saizi hauchezi na teamwork jameni. Umeanza kuwa mchoyo. Umeanza kuwa selfish jameni. Okay, umepata chance. Chance ni yako. Ukipata chance haufungi jameni. Na upeani maball jameni. 3 chances. Bana Bukayo Saka mahali imefika saizi change bana. Wewe ni star boy wetu, our golden boy, lakini mahali imefika sasa umeanza uchoyo, umeanza kuwa very selfish. Haja yetu ni 3 points. Usifunge mabao mingi. We only want 3 points pale Arsenal tubebe kikombe. Wacha kutupia pressure bana Bukayo Saka jameni. Hapana bwana. Bukayo Saka chunguzwa na apimwe.
Yo, niliwaambia lazima tupige mtu. Niliwaambia lazima tupige mtu. Sijali ni own goal, sijali sijui ni lakini mliona hiyo bao ya Odegaard. Mumeiona. Yo. Anyway, nishazoea kupandishwa hypertension na Arsenal.
3 points in it. Aston Villa next. Twawangoja Emirates nyinyi. Sasa ni kukaba game ya Chelsea against Aston Villa. Sitaki kujali anyway.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada ina maana gani kwa number 1? Ina maana gani kwa number 1? Asanteni sana. Ina maana gani kuwa number 1 na wewe huwezi kama number 1 more than 4 hours? Ina maana gani kuwa number 1 ndio maadui wa Arsenal wafurahie? Ina maana gani udanganyana ati Arsenal hawana goalkeeper? Umeona save ya Raya? Umeona save ya Raya? Bwana, hiyo ni save of the season. Hiyo ndio ni save of the season. Na mimi kama MC Wagwena nauzia watu kopi. Nauzia watu kopi ya Manchester City, adui ya Arsenal akiwa number 1 bwana. Raundi tulisema tushuki. Raundi tulisema wote kama wanashuka waende kwa saloon peke yake bwana. Tuko juu ya meza. Tuko juu ya meza. Tuko juu ya meza na shairi lenye mada ina maana gani? Asanteni sana.